Kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live tung'oe nanga. Tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo watu wanne wameaga dunia kufuatia mkurupuko wa kipindupindu katika kaunti ya Migori. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba takriban watu 40 wamepokea matibabu huku wahudumu wa afya wakisema kuwa maeneo ya vitongoji duni ndiyo yameathirika pakubwa na maradhi hayo.
Makali ya maradhi ya kipindupindu yanaendelea kushuhudiwa kaunti ya Migori baada ya watu wanne kufariki baada ya kuambukizwa maradhi hayo. Sabuni hizi za usafi ni za kuhamasisha jamii eneo hilo kuzingatia usafi ili kuepuka kusambaa kwa ugonjwa huu.
Those who have died, they have died because they have overstayed with the disease for long.
Kulingana na waziri wa afya katika kaunti ya Migori Julius Nyere, ugonjwa huu umeenea katika maeneo ya kuchimba migodi pamoja na eneo bunge la Suna Mashariki.
We talk now, there is only one from Suna East who has been admitted here from Mabida area, and we appeal to the residents to be very careful about that.
Visa hivyo ambavyo vimeripotiwa sana katika maeneo ya mjini vimesemekana kusambaa kwa muda wa wiki 2 sasa, huku wahudumu wa afya wakianza shughuli ya kufuatilia waliotangamana na waathiriwa.
We have had about 40 treated and discharged, but as we talk now, we only have one admission. The ones who are admitted at Nyatike, the 5 are already been treated, but we still observe them.
Tarehe 11 mwezi wa Februari mwaka huu, serikali ilizindua kampeni ya kwanza ya utoaji chanjo iliyowahusisha jumla ya Wakenya milioni 2.2 katika kaunti za Nairobi, Garissa, Tana River na Wajir. Na baada ya visa vingine 10 kuripotiwa, kampeni ya pili iliyowalenga Wakenya milioni 1.7 iling'oa nanga tarehe 4 mwezi wa Agosti na kukamilika tarehe 13 mwezi huu na kutekelezwa katika kaunti 8 zilizosemekana kuwa kwenye hatari kubwa ya maambukizi.
So we should be very careful. We are not yet off the hook because the rains have not started, so that we get clean water in our places of residence.
Kufikia sasa, taifa la Kenya limeripoti visa 11,872 vya maradhi ya kipindupindu na vifo 194 tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita. Elizabeth Atieno, TV47.